Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia.
Unaendelea kuitegea sikio Radio Maria, sauti ya Kristo nyumbani mwako. Ni saa 9:04 wakati huu tualike katika kipindi cha Pro Life, utetezi wa uhai. Kama ilivyokuwa ada kila siku kama ya leo na muda na wakati kama huu, tunakukaribisha ili tuweze kujumuika pamoja katika kipindi hiki cha utetezi wa uhai, ambapo basi majuma mawili yaliyopita tulikuwa tunamtazama Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, baba wa uhai, na hapo basi tuliweza kuzungumza mengi, tulipata mengi kutoka kwa baba huyu, lakini pia tukaona ni namna gani ambavyo tunaalikwa kuweza kuenzi na kutetea uhai. Basi kwa siku ya leo tutakuwa tukiendelea na mada hiyo ya Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, baba wa uhai, na hapa tayari studioni ninaye mwenyekiti wa Pro Life Tanzania ndugu yetu Mzee Hagamu, lakini pia ninaye dada Grace ambao tutasafiri pamoja katika kipindi hiki. Karibu tuweze kusafiri pamoja, utashiriki nasi kwa ujumbe mfupi wa maandishi, lakini pia tutakupatia nafasi ya kuweza kupiga simu na kuuliza swali ama kuweza kufahamu chochote kutoka hapa studio. Pamoja nao mimi naitwa Happiness Mleo. Tuanze pamoja na tuhitimishe kwa pamoja, na kama ilivyokuwa ada ya kipindi hiki, kawaida ya kipindi hiki, tunaanza kwa kuwasalimu wasikilizaji na baada ya hapo tunamkaribisha Roho Mtakatifu aweze kuwa katikati yetu, na moja kwa moja tunaanza kipindi chetu. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo studio namba 2.
Milele amina.
Milele amina.
Karibuni.
Asante.
Asante sana. Basi leo nikupe heshima Happiness Mlewa uweze kutoa salamu na Grace atatuongoza kwa sala. Karibu.
Asante sana mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi hiyo. Mbona unacheka tena? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Mwanakondoo ameshinda.
Tumfuate.
Amina. Karibuni.
Asante.
Asante sana kwa salamu hizo. Tuombe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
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 Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa siku njema ya leo. Nakushukuru kwa ajili ya zawadi ya uhai unaendelea kutukirimia. Na kuomba Mungu ukaibariki Radio Maria na wafanyakazi wake, ukawabariki wasikilizaji wote. Tunakuomba ukatume Roho wako Mtakatifu akatuongoze tuweze kupeleka ujumbe kadiri ya mapenzi yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amina.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Na Mwana Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Asanteni sana kwa utumishi huo. Basi kama alivyosema Happiness Mlawa kwamba tunaendelea na mfululizo wa mada hii ya Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kama baba wa uhai, na tunatumia maandishi yake ule waraka wake wa kichungaji unaoitwa Injili ya Uhai katika kutafakari swala zima la uhai na wajibu wetu katika uhai huo. Basi juma mawili iliyopita, mtatusamehe, wiki iliyopita kulikuwa na kazi maalum hapa Radio Maria, hatukuweza kuwa hewani, na ilikuwa kwa nia njema kusema kweli, redio yetu iweze kudumu na kuendeleza kazi yake ya uinjilishaji. Basi tulianza na utangulizi ambapo tulimueleza kidogo Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alikuwa nani na alifanya nini na umuhimu wake katika uhai, na pia tulieleza maana ya utetezi wa uhai, au pro life katika Kiingereza au utetezi wa uhai katika Kiswahili, na halafu tulisema kwa nini ni jambo la muhimu kutetea uhai. Kifupi tulisema kwa nini ni jambo la muhimu, na kabla ya hapo, baada ya hapo nadhani niliwaalika wanaopenda kuwa na uhai basi watu tuwasiliane ili tuweze kuwarejista. Basi nashukuru sana wachache walijitokeza kuwa wana uhai, na nasema wachache kwa sababu mada inayofuata itatueleza kwa nini wito huu wa uhai ni wa watu wachache na sio wengi kama watu wanavyodhani. Tulisema ni jambo la muhimu kutetea uhai kwa sababu uhai una asili yake katika utakatifu wa pumzi ya Mungu. Bila pumzi ya Mungu mwanadamu hawezi kuwepo duniani. Ya pili tulisema uhai wa mwanadamu unatoka kwa Mungu, ni zawadi yake kwetu, halikadhalika ni mali yake, ni mali yake. Sisi hatuna mamlaka, na hapo ndipo sisi tulipotoa ile salamu yetu ya Pro-Life, tunasema uhai zawadi ya Mungu, mali ya Mungu, inatoka hapo. Na hatimaye tulisema wanadamu wote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na kwa sababu hiyo kuna kila sababu ya kwamba sisi pia tunatakiwa tuitikie wito huu wa kutetea uhai. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Tazama Ni heshima gani tuliyopewa na Mwenyezi Mungu. Leo basi tunaendelea kwamba utetezi uhai ni wito. Na nadhani Happiness hapa atashangaa leo naposema ni wito, ni wito kweli. Na tutashirikisha hatimaye, tuendelee na mada hii kwa kuangalia katika familia, kifamilia tufanyeje mambo kama yale. Basi ngoja nimkaribishe Grace aweze kutushirikisha sehemu hii ya utetezi uhai ni wito.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Utetezi wa uhai ni wito. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika barua yake ya kitume, yaani Injili ya Uhai, anadhihirisha kuwa sio kila mmoja anaweza kuwa mtetezi uhai. Kuwa mwana uhai ni wito. Ni Mungu anayetuita kutokana na upendo wake usio na mipaka katika utume huu wa kuhudumia uhai na kuwa watu wa uhai. Kila mmoja anaitwa, lakini wale tu wanaokubali wito huo wanakuwa wana uhai. Kila aliyeitwa na kukubali anakabidhiwa Injili ya uhai, na kila mmoja anaalikwa kuihubiri na kuidhihirisha kwa vitendo. Baada ya kuitwa na kukubali, sisi tuliokubali wito huo tunatumwa na tunakabidhiwa wajibu. Na katika utendaji wake tunatiwa nguvu na kuongozwa na sheria ya upendo. Kila mmoja anao wajibu wa kutoa mchango wake kwa ajili ya uhai kwa njia ya programu na mifumo mbalimbali inayosaidia kustawisha uhai huo.
Naam, kwanza naambiwa kwamba uhai ni wito, na kwa bahati nzuri Mungu anamwita kila mmoja, na kwa asili yake tu mwanadamu anapaswa kuwa mtetezi uhai. Lakini sasa Mungu anatoa mwaliko huu kwa kila mmoja, kuwa mwana uhai. Ni Mungu anayetuita. Usifikiri ni kulala usingizi na kuamka mimi ni mwana uhai. Ni lazima uisikie sauti ya Mungu. Je, sauti hiyo unaisikia? Hali kadhalika unaposikia kuna wito wa upadre, wito wa utawa, wito wa ndoa, ukae chini utafakari, Mungu anataka nifanye nini katika maisha yangu, katika kumtumikia yeye. Je, kwangu itakuwa nafuu zaidi, bora zaidi nikimtumikia kama mwanandoa, au ni vizuri zaidi nitamtumikia vizuri zaidi nikiwa kasisi, mchungaji, au nitamtumikia vizuri zaidi nikiwa mtawa? Wote huo ni wito. Hali kadhalika kuwa mtetezi uhai, vile vile unasikia mwaliko wa Mungu, na mwaliko wa Mungu ukiusikia, una wawili, kupokea au kukataa. Sasa ukipokea, ukiukubali kwamba mimi nipo hapa, anasema ni mtume nani katika kitabu gani kile, ni mtume nani? Sasa nitume mimi hapa. Kama unakubali kupokea, basi Mungu anakukabidhi injili ya uhai ambayo kutokana hiyo unapaswa sasa wewe uidhihirishe, kwanza uihubiri na uidhihirishe katika matendo. Je, unaishi kama mwana uhai? Je, una uhubiri huo uhai? Unajua, wakati tunaanza miaka pro-life miaka 20 iliyopita tulikuwa wengi, na Grace Zaduni kushuhudia.
Ndio.
Usiulize, je, tumebaki wote? Hapana, wengine wametuasi, wanamtumikia upande mwingine, tutasikia leo wanatumikia upande mwingine ambao Mungu akualika wamekwenda huko.
Ndio.
Na kwa hiyo sio kila mmoja nadhani anayesikia sauti ya Mungu hii akapokea akasema ndio niko hapa. Kwa hiyo kwanza unaitwa uisikie sauti ya Mungu, ukisema ndio basi anakukabidhi. Umesema ndio basi huu ndio mwongozo wako wa maisha, injili ya uhai. Ukikwisha kabidhiwa hiyo, kwanza uidhihirishe mwenyewe katika maisha yako kwamba unaishi maisha ya utetezi uhai, maisha ya pro life, maisha ya pro life, labda niseme vile. Hali kadhalika uihubiri. Katika somo la leo la Injili asubuhi, wale wafuasi wa Yesu wale walipoona ghadhabu ya mateso ya vifo, hasa kifo cha Shemasi huyu Stefano, waliingia mitini, walitawanyika. Sawa, kuingia mitini, walitawanyika kwenda pande mbalimbali za dunia, na huko waliko kwenda hawakukaa bure, walihubiri huko Filipo na watu huko walihubiri, na kwa mahubiri yao wakawa wanavuta watu. Hali kadhalika sisi pia katika Pro Life tunapitia vipindi hivi vya mateso, vipindi vya mateso, lakini je, tunavumilia kiasi gani mateso hayo? Lakini pia mateso hayo yakawa sababu na chanzo cha kueneza utume wa uhai katika nchi yetu na duniani kote. Sasa baada ya kuitwa na kukubali, unatumwa. Mungu anakutuma, kanisa linakutuma, au mtu mwingine anakutuma. Anakutuma nini? Unatumwa kuhubiri, lakini pia unakabidhiwa wajibu na wajibu wa kuitenda kazi hiyo pasipokuwa na uoga. Na ndio anasema katika neno hilo, kinachokusaidia kuvumilia yadi yote mahayo yote ambayo yanakusibu ni swala zima la sheria ya upendo. Yaani upendo kwangu mimi mwenyewe, upendo kwa mwenzangu. Kama vile mimi ninavyojipenda, hali kadhalika nimpende na mwenzangu. Kama vile mimi nisivyotaka kufa, na mwenzangu pia apendi kufa. Na hilo linaongozwa pia na nguvu ya Mwenyezi Mungu. Sasa ukitumwa kuhubiri Injili ya uhai, unapaswa sasa ionekane, mahubiri yako ionekane katika programu zote ambazo unazifanya na mifumo mbalimbali inayosaidia kustawisha uhai. Nitoe mfano. Mwanasheria kwa mfano, mtetezi uhai, tunamtegemea akikaa pale kwenye kiti kile cha hukumu, sio mwanasheria, hakimu. Akikaa pale kwenye kile kitu cha hukumu, tunategemea hukumu yake itakayotolewa itasaidia kustawisha uhai. Mwanasheria, mwingine wengine unaogopa, unajua mtu amemua mmoja alafu nasema namtegemea huo, nasimama namtegea namtetea huyu muuaji, ni kidogo inakuwa ngumu ngumu kidogo, lakini kuielewa mambo haya lakini sishangae sababu anamtetea ili yeye pia asiuawe. Kwa hiyo tunafikiria wenzetu wa bunge wanapokaa kule bungeni, sasa wako bungeni Dodoma, wanapokaa kule Dodoma, hatutegemei watungie sheria ya kuondoa uhai, hatutegemei watatunga sheria ya kustawisha uhai. Tunategemea watunga sera katika wizara mbalimbali wataweka programu ambazo zitafadhili uhai katika shule, kama ni shule, katika fani ya uganga kwa mfano. Hatutegemee madaktari wageuke kinyume chake wakaanza kuua watu ambao wamekabidhiwa wawatibu. Hatuwategemei. Si kwamba hawapo, wanaua, lakini hatuwategemei. Na hali kadhalika. Kwa hiyo katika mifumo yote, mwalimu shule ya msingi pale alipo atumie mfumo uliopo katika kudhihirisha uhai, na yeyote yule mahali popote pale afanye hivyo. Na hata wewe unayelima, wewe mkulima, una nafasi nzuri ya kudhihirisha uhai. Kwa nitaka tu niseme hayo kama ufafanuzi, kama ambavyo Grace ametushirikisha. Tuangalie basi wito wetu kifamilia. Kifamilia tunafanya nini? Na Baba Mtakatifu huyu Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipofika hapa Tanzania aliongea sana kuhusu familia. Sasa hebu tusikie inasemaje familia.
Asante sana.
Na anasemaje kuhusu familia? Karibu.
Wito wetu kifamilia. Familia ina wajibu mahususi ambao unatokana na wito wake wa msingi kama jumuiya ya uhai na mapendo iliyojengwa katika ndoa.
Hebu tungoje kidogo nisome tena pale kusudi wapendwa wanaotusikiliza waweze kuipata vizuri.
Familia ina wajibu mahususi ambao unatokana na wito wake wa msingi kama jumuiya ya uhai na mapendo iliyojengwa katika ndoa.
Naam, jumuiya, familia zetu zinapaswa kuwa jumuiya za uhai na mapendo. Sio mahali pa kuchoma watoto moto. Ameiba shilingi 500, unachukua kala makaa moto na mchoma. Sio hapo. Ni jumuiya ya uhai, mahali ambapo uhai unakaribishwa. Sio mtoto anakuja unasema mbona huyu mwingine ananyonya, ngoja nikaue huyu. Hatutegemee vile.
Ni jumuiya ya, yani mahali ambapo uhai unadhihirishwa na mapendo ya kweli yanadhihirisha, ambaye imejengwa katika ndoa, katika ndoa. Na nataka hapa mnielewe vizuri. Ndoa, nazungumza ndoa kweli, sizungumzii ushoga, sizungumzii ndoa za watu mwanamume na mwanamume, mwanamke na mwanamke, hizo sio ndoa. Nazungumzia ndoa, lile agano la hiari linalowekwa mbele ya Mwenyezi Mungu, watu wawili, mwanaume na mwanamke waliopendana. Nadhani niseme hivyo. Naam.
Ndio. Katika familia, kila mwanafamilia anampokea na kumjali kila mmoja kwa sababu hasa ya utu wake. Familia ina wajibu mahususi katika maisha yote ya wanafamilia tangu kuzaliwa hadi kifo.
Sijui kama labda nikuulize Grace, katika familia yako wewe mmezaliwa mko wengi, tunamshukuru Mungu mko wengi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivi kuna mmoja amezaliwa akaonekana kama vile sio mwenzetu?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Katika familia baba na mama wanampokea kila mtoto, kila mtoto, kwa sababu kila mtoto amezaliwa kutoka kwao na amezaliwa akiwa mtu. Haidhuru anaweza kuwa mmoja akiwa mlemavu, lakini kila mmoja anapokelewa kwa sababu ya utu wake. Huyu ni binadamu aliyekuja duniani kwa sababu na hivyo tuna wajibu wa kumpokea kama mtu. Kwa hiyo kutoka kuzaliwa, kutoka kutungwa mimba, sio kuzaliwa, kutoka kutungwa mimba, familia hifadhi ya uhai kama nilivyosema, ikishakubali kwamba tunaye mwingine ambaye bado yuko katika safari ya kuzaliwa, basi kutoka muda huo mpaka anapozaliwa na kuendelea kukua mpaka kifo chake cha kawaida, ni jukumu la familia kuonyesha kwamba familia ina ujali uhai wa mwanadamu tangu nukta ile ya kutungwa mimba hadi saa yake ya kufa.
Ndio.
Bahati mbaya sana, saa ya kufa ni siri kweli kweli ya Mwenyezi Mungu, wala hatujui. Yesu anasema mngejua mngekuwa mnakesha. Kama mjui saa ambayo mwizi anakuja mngekesha. Na hii ndio siri, hatujui lini. Naam.
Familia ni kweli hifadhi ya uhai. Ni mahali ambapo uhai kama zawadi itokayo kwa Mungu hupata karibu ya kweli na kukingwa dhidi ya mashambulizi mengi inayokabiliana nayo na hivi kuwezesha kukua katika misingi halisi ya kiutu.
Nikuulize wewe mwenzangu unanisikiliza, je, familia yako ni kweli hifadhi ya uhai? Ni kweli hapo ni mahali ambapo uhai kama zawadi kutoka kwa Mungu hupata karibu ya kweli, karibu ya kweli, ile welcoming, hapa huyu ni mimba hii, welcome. Nilikuwa naongea na mtu mmoja hii ni pale jana, si juzi, dada mmoja hivi wa umri mdogo, sio umri mdogo sana, wa miaka ya kati, anasema yeye aliniambia hivyo, kwa kweli jamani, hao wanawake wanaozaa watoto miezi 9 wakati mwao wanawazaa, alafu wanaotupa barabarani au mfikoroni, kwa kweli wanafanya dhambi kubwa sana. Ni afadhali wangefanya mapema, yaani miezi miwili hivi. Nikamuuliza, hivi huyo miezi miwili ajao mwanadamu? Ah, ndio mwanadamu, lakini bado mdogo mdogo. Sasa nikasema sasa, lakini wewe ulikuwaje mkubwa kama uko mdogo? Unajua, ili uweze kuwa mkubwa lazima uanze kuwa mdogo. Kwa hiyo thamani ya utu wake huyu mdogo na yule mkubwa hakuna tofauti. Kwa hiyo awe wa siku moja au siku mbili hawana tofauti. Ila pale na mtu mmoja, mama mmoja alinishirikisha anasema, oh, nataka unjua nina mtoto ananyonyesha na mimba na nataka nitoe mimba. Ah, leta huyu mkubwa huyu ananyonya huyu, mweke ndani ya tumbo, mwacha azaliwe huyu, tumue huyo. Ah, haiwezekani. Unajua. Kwa hiyo utu wa mwanadamu hautegemei umri wake au kimo chake. Utu wa mwanadamu unategemea kwamba kila mmoja ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na unaumbwa pale pale mimba inapotungwa. Kwa hiyo huyu ni mwanadamu kamili, ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na familia sasa ina wajibu ya kutoa hifadhi ya kweli na karibu ya kweli. Karibu ya kweli, yani kumkaribisha aweze kuishi miongoni mwao.
Karibu ya kweli.
Naam.
Ndio kusema familia ni muhimu sana kiasi kwamba nafasi yake katika kujenga utamaduni wa uhai haiwezi kuchukuliwa na kitu kingine.
Asante sana Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kwa kuongea hayo. Sijui kama familia zetu za leo ni zinajiona bado zina madaraka yale, kwamba nafasi yake hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kupokonya. Sijui, lakini basi ni kila mmoja atafakari kwa kadiri anavyosikiliza. Naam.
Kama kanisa la nyumbani, familia imeitwa kuitangaza, kuiadhimisha na kuihudumia Injili ya uhai. Watu wa ndoa wanaitwa kuwa watoaji wa uhai kwa misingi kwamba wanatambua kwa dhati zaidi maana ya uzazi kama tukio la kipekee linalomtambulisha kwamba uhai ni zawadi ambayo inapaswa kupokelewa na kutolewa kama zawadi.
Naam. To receive and to give. Anyway, you receive life, you give life. Anyway, you receive life, you give life. Hapo ni kwenye familia. Unapokea uhai na unatoa uhai kwa wengine vile vile. Sawa sawa, eh?
Sasa wanapomzaa mtoto, wazazi wanatambua kuwa binadamu huyu mpya ambaye ni tunda la upendo wao ni zawadi kwao wote wawili na ambayo inachanua kutoka kwao.
Naam. Asante sana. Baba Mtakatifu anaongea hayo katika Injili ya Uhai ibara ile ya 92. Yote ambayo tumesema sisi ameandika katika ibara ile ya 92. Wanandoa tambueni, wanandoa mnapomzaa mtoto ni tunda la upendo wenu. Si mlipendana? Mlipendana na Mungu akabariki. Kwa hiyo ni zawadi kwenu, na muonje kwamba hii ni furaha. Unajua inachanua kutoka kwenu, inachanua. Unamleta mwanadamu duniani kutoka kwako. Wewe ni mmoja wa wachangiaji wa wanadamu duniani. Ufurahi, unapaswa kufurahi unapompata mtoto. Tulikuwa tunaongea kuhusu wito wa uhai, wito wa utetezi uhai na wito wetu kifamilia. Kifamilia tufanyeje? Hayo ndio tumemshirikisha. Sasa tunahama hapo na kwenda sehemu hii ya mwisho ya tumeongea kuwa mwana uhai, tukatafsiri mwana uhai ni nani. Sasa nataka kusema hivi, kuwa mwana uhai au ukiwa mwana uhai, maana yake wewe u kinyume cha kuwa mwana kifo. Kumbe unaposema mwana uhai kuna pia mwana kifo. Nani mwana kifo? Yeyote anayetekeleza sera zinazopingana na utetezi uhai, yeyote yule, awe mzungu, mweusi, njano, macho imekaa pembeni kidogo, yeyote yule anayetekeleza sera zinazopingana na utetezi uhai ni mwanakifo, na huyu anafuata mashauri ya Ibilisi aliye mwanzilishi wa utamaduni wa kifo. Mtetezi kifo anapoungana na wenzake wanaunda kundi la watu wanaotambulikana kama watu wa utamaduni wa kifo. Kuna watu wa utamaduni wa uhai, kuna watu wa utamaduni wa kifo. Na hawa wanahubiri Injili. Injili gani unasema? Ndani ya uhai.
Injili ya kifo.
Wanahubiri Injili ya kifo. Inafananaje? Utaiona baadaye. Hawa wanahubiri Injili ya kifo. Kwa hiyo mwana kifo anaungana mwenzake akaunda kundi la watu wanaojulikana kama watu wa utamaduni wa kifo. Midomoni mwao yanatoka maneno ya kifo, mikono yao imejaa damu ya kifo na hayo yote. Kwa hiyo kuwa mwana kifo maana yake kuwa mtu mwenye falsafa na matendo yanayohamasisha vitendo vya utoaji mimba. Narudia, mwana kifo maana yake huyu ni mtu mwenye falsafa, akili yake, matendo yake na mtazamo wake Vyote hivyo vinaelekeza katika vitendo vya utoaji mimba. Au wewe mwenyewe, wewe mama, wewe dada, kama unapeleka mimba yako kwa mtu akaiue, wewe mama, wewe ni mtu wa mwana kifo. Au kusaidia mwingine kutoa mimba. Saidie, namchukua binti yangu, oh, itakuwa aibu ya familia hii. Jua hasa kama ndo kwenye familia ambazo zinafahamika sana pa kanisa, hii itakuwa aibu hapa, nitatoka hapa aibu hii. Unamshika mtoto wako mkono, binti yako mkono, unampeleka kutoa mimba, wewe pia ni mwanakifo. Awe baba awe kijana, unatoa pesa kumpa msichana akaue mtoto, wewe ni mwanakifo. Au hata kumtelekeza matendo ambayo yanasababisha huyu mwanamke kukasirika na kwenda hatimaye kuamua maamuzi ya kuua mtoto wake, wewe pia ni mwanakifo. Ni mwanakifo. Mwenye mawazo na itikadi za kupenda kuua wengine. Mwenye mawazo na itikadi unapenda kuua wengine. Mtoto wa darasa wa shule ya msingi mpaka anapomaliza darasa la 7 anakuwa ameua watoto wake 9. Maana yake nini? Hii ni taarifa mimi ninayo. Anakuwa ametoa mimba 9 mpaka anapofika darasa la 7. Unasema lo, mama yangu. Sasa akianza sekondari na tumsubiri amalize chuo, amalize form 4, labda aende form 5, form 6, aende chuo kikuu, humo ndani ya tumbo lake bado kuna watoto.
Watakuwa wameisha.
Watakuwa bado watoto wapo kweli?
Wameisha.
Sijui kama watabaki. Sijui kama watabaki. Au hata kama bado watabaki, maumbile yake yatakuwa bado salama kweli? Maumbile yake, yaani ile viungo vyake vya uzazi vitakuwa salama kweli? Havina makovu makovu, mkazo kwa ruzo. Nataka kusemaje? Wewe unayependa kuua wengine, mwingine yake ni mtoto wako mwenyewe, wewe ni mwanakifo. Hii ni kinyume na Injili ya Uhai ambayo inautazama uhai kama kitu kitakatifu na usiopaswa kuharibiwa. Hii ndio Injili ya Uhai. Unauangalia uhai kama kitu kitakatifu na ambao haupaswi kuharibiwa. Huyo ni mwanakifo. Mwanakifo mwingine ni nani? Mwanakifo mwingine ni yule anayeshabikia eutanasia, yaani kifo cha huruma. Badala ya kumhudumia mgonjwa, badala ya kuwatunza kwa uangalifu walemavu na wazee, watu wa utamaduni wa kifo wanatengeneza sera na sheria zinazopelekea watu hao kuuawa kwa njia za huruma au kuwashawishi kujiua wenyewe. Ibilisi ndiye mwanzilishi wa magonjwa na vifo, na yeyote amfuataye hupata kuonja. Usome hilo katika kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 2 aya ya 23 mpaka 24. Wengine mnasema mstari wa 23 mpaka 24. Aido. Huyo ni mtezo wa kifo. Yaani hata unayesema jamani, huyu dada anateseka sana, bora Mungu amchukue, wewe ni mwanakifo wewe. Huwezi kumwambia Mungu amchukue mmoja sababu tu anateswa. Mungu amekupa dawa, kwa nini usiweze kumhudumia huyu ipasavyo mpaka pale Mungu mwenyewe anavyopenda? Kwa nini umhurumie hata ukataka Mungu amchukue? Wewe ni mwana kifo. Hali kadhalika. Sasa hapa naomba nitazua balaa hapa pote mbali. Hebu soma Grace. Mimi sio nitazua balaa. Hebu Grace soma hilo.
Utetezi wa uhai unapingana na matumizi ya vidhibiti mimba na viua uhai kwa sababu vinapingana na amri ya Mungu ya zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitiisha. Mwanzo sura ile ya kwanza aya ya 28.
Hiyo kwanza, hiyo kwanza. Unapohamasisha, mimi sisemi nani anahamasisha, yeyote yule mhamasishaji, awe kiongozi mkubwa serikalini, mdogo serikalini, mkubwa kwenye mashirika ya umma, mdogo yeyote yule anayehamasisha matumizi ya vidhibiti mimba, niongeze na vya uhai, na wewe ukakubali ukatumia, nyinyi nyote ni watu nisemaje, watu wa kifo, wanapingana na utetezi uhai.
Ndio. Wana kifo.
Sawa? Kwa nini? Kwa sababu kwanza mnamgomea Mungu uzazi, uzao, lakini pia pili, vina haribu mfumo wa uzazi, Vinaharibu viungo vya uzazi, vinaharibu kweli kweli, msidhani natania, vinaharibu kweli kweli. Lakini hali kadhalika vinachafua mwili, mwili ule unakuwa umejaa sumu. Fikirie tu umeweka kipandikizi, kila sekunde inatoka chachu ile ya kuharibu uzazi. Kila sekunde unachafua mwili, mwili wako unachafua hekalu la Roho Mtakatifu. Ninapokuona unatembea nasema lo, mwenzangu huyu mwili umeharibika huyu. Na niseme ukweli, kama kuna wakati watu wanatengeneza ugonjwa, magonjwa kwa mwanadamu ni sasa. Kinachonisikitisha ni kwamba baadhi ya waganga na hata madaktari wanadiriki kusimama na kuwaambia watu, kuwaongopea watu kwamba madawa haya hayana madhara, ni mazuri tu. Mimi ningesema kwanza tuanze, kama wewe mganga ni mwanamke, anza kwanza wewe.
Ndio.
Daktari si mwanamke wewe, anza wewe kutumia.
Ndio.
Na wewe baba, wewe kama daktari unadhani kama ni mazuri sana hayo, hebu anza kwa mke wako, anza kwa binti yako. Mwambie binti, weka vipandikizi hivi. Binti, tumia ni kitu gani kitu kingine vile.
Kitanzi.
Wewe watu kwanza. Unajua isiwe ikawa mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu uchungu.
Kwa nguruwe. Mchungu sana.
Anza kwanza wewe. Na hii inaniumiza, yani unapo wewe umesoma vizuri, halafu kwa makusudi unawadanganya watu, unapotosha watu. Wewe ni mwanakifo. Utetezi wa uhai unapingana na vitendo vya kufunga kizazi, kufunga watu kizazi. Unafunga watu kizazi, halafu unasimama kwenye mimbari unasema jamani, kukeketa vibaya vibaya. Ni kweli vibaya, ni kweli kukeketa ni vibaya sana. Lakini kwa nini kufunga kizazi kwa kuzuri? Yaani kukeketa, unakeketa sehemu ya kiungo cha uzazi. Kufunga kizazi unakata mirija ya uzazi. Sasa kipi kilicho afadhali hapa? Ukeketaji mbaya, kufunga kizazi pia kubaya. Tena moja wala hai ndio inaweza kutokea labda baadaye ukapata mtu akapata sijui fistula na hata kwa damu hata kuzaa. Lakini hii ya kufunga kizazi unazuia kabisa, unakata sehemu ile ambayo viyai au vibegu vingeweza kupita. Ni vibaya. Wewe unayehamasisha na wewe unayekubali kwa hiari yako, wote nyinyi ni wanakifo, mnapingana na utetezi uhai, mnaharibu mwili, body mutilation, mnaharibu mwili. Ni ukatili, mimi niseme ni ukatili dhidi ya mwanamke. Grace, unasikia?
Ndio.
Ni ukatili dhidi ya mwanamke, ukatili dhidi ya mwanaume. Huu ni ukatili wa kijinsia. Mbona musemi? Hebu endelea Grace.
Utetezi wa uhai unapingana na sayansi zinazojikita katika kutengeneza binadamu katika maabara, kwani vitendo hivyo vinadhalilisha uhai wa binadamu na kusababisha mauaji ya idadi kubwa isiyojulikana ya vitoto vichanga vinavyowekwa kwenye majokofu kwa ajili ya majaribio au kupandikizwa kwa wanawake wenye matatizo ya kizazi.
Au kutengeneza madawa ya nywele, au kutengeneza madawa ya ngozi. Na watu wanatumia vitoto vichanga hivi, kutengeneza madawa eti wanataka kuwa vijana. Vibaya. Kutengeneza watoto kwa lengo la kuwaua ni vibaya, ni vibaya. Kama ni sayansi, basi ni sayansi inayotumikia kifo. Utetezi uhai unapingana na nadharia na vitendo vya ushoga na ndoa za watu wa jinsi moja. Kwani waambie ni kusoma kama na habari.
Yule askofu yule aliyefunga ndoa na mwenzake, yeye akiwa mwanamke, bwana akamuoa, mnakumbuka miaka nyuma ile.
Ndio. Ndio.
Juzi ndoa yake imevunjika. Wampeana talaka juzi hapa. Sasa watu waliwahoja, sasa nyinyi si mlisema huku ndio mnafurahia sana kuliko sisi tunaooa mwanamke na mwanaume, nyinyi msema kuzuri. Alisema bwana we, kama ndoa hizi za mume na mwanamke na mwanaume zinavunjika, na sisi vile vile vinavunjika vile vile. Bahati mbaya askofu alishastaafu askofu. Sasa hana mume tena, alikuwa mwanamke, hana mume, labda sasa wanaomzengezengea wanaweza kumchumbia. Ni mateso, unajua, ni mateso sana yani.
Washindwe.
Ni vitendo vinavyokiuka uumbaji wa mwanadamu. Ni ukengeukaji mkubwa wa maadili ya kibinadamu. Ni matendo maovu dhidi ya ubinadamu wetu. Haingii akilini mwanaume unamuoa mwenzako, mwanamke unamuoa mwenzako, mwanamke mwenzako, haingii tu akilini. Kuna watu waniambia oh, unajua sasa Museveni wanataka nini, sio kumpa nini, kumwekea vikwazo. Sababu hao watu wajinga nini? Utamwekea vikwazo mtu ambaye anatetea utamaduni wake. Yaani ukubali utelekeze utamaduni wako ufuate madudu ya ajabu ajabu ambayo wenyewe wazungu wanasema wanataka empty ideologies za magharibi. Hawana kitu wale. Unaona watu wanatembea uchi, unadhani jambo la furaha. Leo tumalize.
Utetezi uhai unapingana na aina zozote za vurugu zinazosababisha umwagikaji damu na mapigano ya kivita, kwa sababu sio tu vinavuruga amani, lakini zaidi sana vinasababisha vifo vya watu wengi, hasa wale wasiokuwa na hatia.
Naam, hapa tunafikia tamati ya somo letu la leo. Si kwamba nimemaliza yote, hapana, muda tu nataka niwape muda na najua leo nimeibua hisia za watu ambao wakereketwa, wanaharakati. Wanaharakati wa uhai na wanaharakati wa kifo. Leo hapa tunapambana. Basi wapendwa, leo tumeongea kuhusu utetezi wa uhai ni wito, na tumeongea hayo wito wetu katika familia, lakini nimesema pia kama wewe ni pro life, nani sio pro life, we? Nani ni anti life? Ndio tumepambanua hapa katika mada yetu ya mwisho hii. Nadhani mmetuelewa sana. Dada Happy, naona unanichungulia karibu, nataka useme unafungua milango watu wachangie. Karibu, wakaribisha watu wachangie.
Nikushukuru sana mwenyekiti na dada Grace kwa somo hili zuri kabisa la juu ya kutetea uhai kama zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na tumeweza kuona aina mbalimbali juu ya utetezi wa uhai kwamba uhai ni wito, utetezi wa uhai ni wito, lakini pia kuweza kuona kuwa mwana uhai ni kinyume cha kuwa mwana kifo. Kwa hiyo basi ninaamini tutakuwa tumepata somo zuri tu kutoka katika kipindi hiki cha leo, ikiwa ni mada juu ya utetezi wa uhai, lakini pia tukiwa tukimtazama Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ambaye ni baba wa uhai. Kwa msikilizaji, tukupatie nafasi na wewe ili uweze kuchangia kwa kile ambacho umekisikia katika mada yetu ya leo, na kama utakuwa una swali ama utatamani kufahamu mengi zaidi, utatupigia kwenye 0222771734 na 0784313587. Lakini pia mtandao wetu wa Pushi Wazi unaweza ukashiriki nasi kwa kututumia ujumbe wako mfupi wa maandishi. Hello.
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, habari yako?
Salama, habari za leo?
Ni njema tu, karibu.
Asante sana. Unajua kipindi hiki unachokifundisha sasa ni kipindi kimoja kizuri. Mwanadamu anapoumbwa na Mwenyezi Mungu, pale unapoanza mimba tayari anakuwa ni mwanadamu. Hasa unapotegemea kwamba huyu atoe mimba ikiwa bado changa, ni sawasawa kabisa na kuua mtu mwenye umri wa miaka 20 au 30. Kumbe basi unapotegemea kwamba utoe mimba ili ulee huyu mtoto mwingine, sawasawa kabisa na unafanya dhambi ya kuua. Mungu mwenyewe ndiye anajua huyu mtoto ataishije. Ni bora umzae mtoto au utamlea katika tabu zile ambazo utazipata hapa duniani, lakini Mwenyezi Mungu ndiye atakayemuongoza yule mtoto. Tusiue watoto kwa kutegemea eti kwamba ni huyo huyu ili nilee huyu. Wewe ulipokuwa unapata ile mimba, Mwenyezi Mungu ndiye alikuwa amekufanikishia vitu kama hivyo. Hiyo ni zawadi yako kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hivyo ni bora zaidi ukailea kuliko kuua. Unapoua unajiandalia moto wa jehanamu. Asante sana.
Asante sana ndugu yetu, ni nani?
Unaongea na Katekista Charles Mkuu kutoka Songa Iramba.
Asante sana, Mungu akubariki.
Asante, kazi njema.
Haya. Kupitia 0784. Hello. Hello.
Habari?
Salama tu.
Karibu katika kipindi.
Asante. Naongea na Linus.
Tunaomba ongeza sauti yako.
Naongea na Linus kutoka Arusha Makumira.
Karibu.
Asante. Mimi nasema labda mimba ni dhambi kubwa mno. Na watu wanatakiwa waogope hilo kwanza, sababu wanapofanya hicho kitu walitegemea matunda kama hayo. Leo hii unapomtupa mtu kama huyo inakuwa sio vizuri. Na ni dhambi kubwa, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna wengine pia wanazunguka kwenye kuombewa, kuomba watoto, alafu leo hii anasikia kutoa mimba, haipendezi.
Asante sana ndugu yangu Dennis kutoka hapo Makumira. Mwenyezi Mungu akubariki.
Nashukuru.
Hello.
Hello.
Habari?
Habari hapo studio?
Ni njema tu mpendwa, habari ya kwako?
Salama kabisa. Hongereni na kazi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Naamini umetusikiliza vizuri. Basi karibu kama una swali, una maoni.
Nimewasikia vizuri na nimewapata vizuri kabisa. Kwanza naomba niwapongezeni kwa kufanya utume huu.
Amina, asante.
Asante.
Kikubwa mimi nilichokuwa nazidi ni kupenda tu kwamba kuwashukuru na mzidi kuwa na moyo huo kuweza kutuhamasisha na kutueleza yale yaliyofichika zaidi. Manake ukizingatia kwa kiasi kikubwa sana, hususan sisi vijana kwetu siku hizi vijana tulio wengi, utakuta watu swala kutoa mimba, swala kutumia sijui vipandikizi vidhibiti mimba imekuwa ni kama tu ni fashion fulani watu wanafanya, na wanaona kama jambo la kawaida, yaani hakuna kumwogopa Mungu kabisa. Ya, na ningeomba pia wakati mwingine wanamaliziano mjaribu hata kupita kwenye hizi shule hizi za sekondari, maanake ukiangalia kwa kiasi kikubwa nimeona toka hususan katika kipindi ambacho niko katika masomo kwamba vijana wengi hivi vitu kwa wanaona kawaida. Ningeomba tafadhali je, tafadhali ikiwezekana hata mashuleni humu hayo mambo yanaendelea, yapo na yanafahamika, yako wazi kabisa, na vijana kwa wanaona kama ni jambo la kawaida kabisa. Kwa hiyo ningeomba sana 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 ikiwezekana. Yaani ilikuwa ni hilo tu.
Asante sana. Ni nani mwenzetu?
Unaongea na Kilian Komba kutoka Mbeya.
Asante Kilian Komba kutoka hapo Mbeya.
Ninashukuru sana. Utume mwema.
Amina, asante. Oh, hello. Pole. Hello. Ya 0222771734. Hello. Hello. Hello.
Hello, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, habari yako?
Salama dada, habari ya majukumu?
Ni njema tu, karibu katika kipindi.
Asante. Katika hii kipindi chetu cha Pro Life, utetezi wa uhai, mwanzo kabisa tumesikia kila mtu ana nafasi yake juu ya kutetea uhai wa mtoto.
Ndio.
Basi mimi na wewe tujaribu hata huku mashuleni kwetu tujaribu kufika, tufanye kama vile tunatoa semina. Kuna semina mbalimbali zinapita mle, basi ni kiasi cha kupitisha sasa hiyo na kuwaambia wanafunzi, jamani, hili na hili juu ya uhai wa mtoto inatakiwa uangaliwe. Wewe ungetolewa na mama yako, ungekuwepo hapa shuleni leo hii? Maswali ya kuwauliza wanafunzi ambao bado hawana ule upeo wa kuelewa mambo kwa haraka, kwa sababu kuna wanafunzi mwingine anaona tu hili ni jambo lepesi na ni la kawaida, lakini utakapomfikishia ujumbe kwa nguvu zote, nadhani ataelewa. Hata hao madokta ambao wana sifa za kuwatoa hao watoto mimba, kwa sababu kila maeneo utasikia dokta fulani ndio ana sifa hiyo, dokta fulani ndio ana sifa hiyo, lakini nao wanatakiwa wafikishiwe ujumbe huu, huenda ikawa hawajui wanalolifanya. Hela hizi si hazitakufikisha mahali. Hela hii ni ya leo na kesho. Kwa hiyo using'ang'anie kutoa uhai wa mtu kwa ajili ya hela ambayo utaiacha na kila kitu tunakiacha, lakini uhai wa mtu utaulizwa mpaka kwa Mungu ule.
Kwa naomba madokta wapate ujumbe huu, ama wale ambao hawaupati tufikishie sisi wana Pro Life.
Mm.
Aidha mimi, wewe ni mwana Pro Life, wanafunzi wetu, baba na mama naye anahusika katika hili.
Mm.
Hamna kitu cha kuficha sasa hivi ndani ya familia. Kwa hiyo tunaomba kila mmoja ashikamane kama vile tulivyoambiwa mwanzo wa kipindi hiki, kila mtu ana uwezo wa kutetea uhai wa mtoto.
Mm.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Ni nani?
Ni Fidelis kutoka Klabu Babati huko.
Asante sana Fidelis, Mungu akubariki.
Amina.
Amina, asante. Naomba nipokee simu moja halafu nirudi kwenu. Halo. Halo.
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, habari?
Nzuri, habari ya uchumi?
Salama kabisa, karibu katika kipindi.
Asante. Utetezi wa uhai, kwanza nashukuru kabisa Radio Maria kuweka uhai.
Mm.
Lakini pili, napenda kuambia, yaani mtu anaposema yeye aidha ametumia vidonge,
Mhm.
ule ni uhai. Unavyoua kiumbe ambacho hata kama ni cha sekunde moja, lakini tunapaswa kujua kama tumeua.
Mm. Mhm.
Hata kama ni sekunde moja, lile tone kidogo tu ambalo ni yai tayari lilishakutana, mayai haya mawili yamekutana kwa ajili ya kutengeneza kitu ambacho ni hai, tayari umeua.
Mm. Mm.
Ninachoweza kuwashauri wanawake wenzangu au familia, naomba hizo tabia tuache.
Mm. Mhm.
Kuna njia nyingi ambazo za kutumia katika mimba, lakini si katika kutumia vitamini au vikinga mimba kama vidonge.
Ndio.
Wengi wanatumia sindano na wanapata madhara mengi.
Mm.
Tunaona kabisa watu wakilalamika wanaumwa matumbo, miguu, mara wanavimbiana ovyo, yaani miili yao inakuwa haieleweki kwa ajili ya kutumia vitu ambavyo havina afya katika miili yao.
Mm. Ndio.
Ninachopenda kuambia tu ni kuacha, yaani waache ili swala liache kabisa.
Mm. Asante sana ndugu yangu. Umeniambia ni nani?
Eliza Kayoka kutoka Iringa.
Asante sana Eliza. Haya. Nilisema napokea simu moja, ni hiyo ambayo nimeipokea, basi nirejee kwenu wakati tunamshukuru sana Charles, lakini kuna huyu mmoja ambaye alisema kwamba ingekuwa ni heri na bora, pamoja na Fidelis naye alisema kwamba tuweze kupita mashuleni labda kwenda kutoa elimu kwa wanafunzi, kwa sababu hawa wanafunzi wanapata elimu ile ambayo wanapewa juu ya uzazi wa mpango. Sasa kama ingefaa zaidi tuweze kupita shuleni huko mashuleni kutoa elimu ama ni semina, ili nao pia wanafunzi waweze kulitambua hili, na labda kama kuna lingine huko, kwa sababu wengi walikuwa wanapongeza kipindi kwa elimu hii nzuri, lakini tuliangalia hili la kuweza kutoa elimu kwa wanafunzi huko mashuleni. Mm.
Naam, ni wazo zuri sana ambalo wametuletea, na sisi kwa sababu mwaka huu tunaadhimisha miaka 20 ya shirika letu, nadhani tutapata nafasi ya kukaa pamoja, sababu tunatoka nchi nzima, kuna nafasi nzuri ya kukaa pamoja, tutakaa pamoja na tuone namna gani tuweze kwa program hizo za elimu ya utetezi uhai huko mashuleni.
Mm. Ndio. Mm.
Nadhani tutafanya vile, lakini nataka tu niwakumbushe wapendwa wasikilizaji wangu kwamba nimezungumza pia nani ni mwanakifo, na hili hakugusa sana.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Nimesema mwanakifo ni yule yeyote yule ambaye anatetea vitendo vya utoaji mimba, anahamasisha, anatoa mimba au anasaidia kutoa mimba, huyu mwanakifo.
Mm.
Halikadhalika yule ambaye anashabikia na kutekeleza vitendo vya euthanasia, yani kifo cha huruma, huyo ni utamaduni wa ni mwanakifo. Au vile vile yule ambaye anatumia, anahamasisha, anauza, anatumia vidhibiti mimba na viua uhai, huyu ni mwanakifo. Yeyote ambaye anahamasisha vitendo vya kufunga kizazi au anafunga kizazi ni mtu wa mwanakifo. Au anaye fanya mambo masuala ya kutengeneza watoto katika maabara na kuwatupa, kuwatumia vinginevyo ni mwanakifo. Halikadhalika ushoga na vitendo vyake vyote ni mwanakifo. Na mwisho tumesema aina zote za vurugu, vita na nini, hivyo inasababisha mwanakifo. Ila nataka pia sasa nitoe tangazo kwamba mwaka huu shirika letu linatimiza miaka 20 na tutakuwa na sherehe maadhimisho ya miaka 20 tutafanya hapa Dar es Salaam tarehe 17 mpaka 23 mwezi Julai mwaka huu.
Mm.
Tutafanyia Bunju, kituo cha mikutano na cha kiroho cha Wakonsolata. Na ni yeyote ambaye anapenda kushiriki katika maadhimisho haya na sherehe zake, basi anakaribishwa, ila tu utuandikie barua au ueleze nia yako kwa njia ya simu, na ukituambia anwani yako ili tukuletee barua ya mwaliko. Ukipata barua ya mwaliko, basi utakuwa kuamua kama ushiriki au ushiriki. Kwa hiyo kama yeyote ambaye anataka kushiriki maadhimisho haya yatawaleta pamoja wana uhai wote kutoka wana uhai kutoka kote nchini ya Tanzania na kutoka nchi za nje na hata nchi za mbali kama Marekani na New Zealand. Ni nafasi nzuri ya kushirikiana katika jambo hilo. Hali kadhalika basi sasa ni kugeukie dadangu Happy. Wanahabari.
Ndio.
Wanahabari wa magazeti, televisheni, radio. Yule ambaye ataandika habari au nisemeje, kuandika au kutangaza, sio habari za utetezi uhai, atakayekazana sana, yani tunaanza sasa kutunza rekodi zetu, basi yule atakayekuwa amefanya sana, labda seme Happy Mlewa, umefanya mara 40 kufikia mwezi Julai, basi utastahili kupata award, yani utapata tuzo ya kuwa mwanahabari bora wakati utetezi uhai, na utapata zawadi. Kwa hiyo nilitangaza hilo kwa wanahabari wote ambao wanapenda kushiriki shindano hilo, kushiriki kupata tuzo hiyo. Hali kadhalika wasikilizaji wetu, yule ambaye atakuwa anachangia sana kupiga simu, kuuliza, kutoa mchango, kutoa mawazo yake, atakayetokeza sana kufikia mwanzoni mwa mwezi Julai, basi tutakuwa tumemrekodi naye pia tunamwalika apate tuzo. Au unasema
Vizuri kabisa. Hiyo ni habari njema, hata mimi nitajitahidi.
Je, kabisa.
Hebu unasemaje? Umekaa kimya, utakuwa mojawapo.
Ni nzuri sana. Nilikuwa naandika andika hapa ili niweze nisiweze kusahau.
Basi nataka nitangaze hilo kwa sababu tunajenga pamoja, tunataka kudumisha utamaduni wa uhai, na ni kwa njia hiyo tu ndio tunadumisha utamaduni wa uhai.
Ndio.
Mifumo na miundo mbalimbali ya serikali na programu mbalimbali zitafanyika tu itawezesha kudumisha utamaduni wa uhai kama sote tunaunganika pamoja na kufanya kazi kwa nguvu moja. Basi baada ya hapo niwashukuruni sana kwa kutusikiliza, na nimrudishe tena Happy, sisi huku tumemaliza.
Haya, shime msikilizaji na mwanahabari popote pale ulipo, hiyo ni fursa nzuri ambayo umepewa na wana Pro Life. Yule ambaye ataandika habari ama kutangaza habari juu ya utetezi wa uhai, basi mwisho wa siku atapewa tuzo ya kufanya kazi nzuri ya kuenzi na kutetea uhai, kuandika habari. Lakini vile vile msikilizaji, yule ambaye atashiriki kikamilifu kama ambavyo umemsikia Mzee Hagamu kwamba yule atakayeshiriki kikamilifu, yani tukitoa mada atakuwa anajitokeza mara kwa mara kupiga simu, ushauri, maswali, nini na nini, na mwisho wa siku atapata tuzo kwa sababu yeye atakuwa ni mstari mbele katika kuenzi na kutetea uhai. Kwa hiyo ninaamini msikilizaji wa Radio Maria utachangamkia nafasi hii, lakini vile vile wanahabari mtachangamkia nafasi hii. Mimi nadhani Radio Maria watakuwa wa kwanza.
Kabisa kabisa.
Radio Maria atakuwa wa kwanza katika hili. Kwa hiyo tuombeane uzima hadi kufikia mwezi Julai, eh?
Naam,
Ndio.
Haya, tunaanza leo, si ndio?
alifikia Julai.
Ndio.
Na tuanza leo mpaka 30 Juni tunafunga na ukurasa.
Tunafunga ukurasa. Sawa sawa, naamini hata Agnes atakuwa amesikia na tutajitahidi kiukweli. Haya, basi mimi nipende kuwashukuru sana ndugu zangu na Pro Life kwa kuweza kufika siku ya leo tena kuendelea na mada hii juu ya kuenzi na kutetea uhai. Lakini basi tumefahamu mambo mengi tukiamini kwa tukiwa kiongozi wetu Papa Yohane Paulo wa Pili, Baba Mtakatifu, ambaye pia ni baba wa uhai, ambaye pia aliuenzi na kutetea uhai kwa nguvu zake zote. Basi ninaamini hata msikilizaji pale alipo naye ataweza kuungana na kundi hili dogo La katika kuenzi na kutetea uhai, lakini pia sisi wenyewe ambao tunapata hii elimu tuweze kuwaelimisha na wenzetu pia, ili tuweze kuondokana na hili tatizo kubwa ambalo linasababisha watoto wetu ambao wanatarajiwa kuja kuweza kupoteza uhai. Kwa yote kwa pamoja tuungane, tushikane mikono, tuweze kutetea uhai ambao tunaamini ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nikushukuru sana mwenyekiti wa Pro Life Tanzania ndugu yangu Mzee Hagamu, Mungu akubariki.
Naam. Amina.
Dada Grace, nawe nikushukuru pia, na niwatakie jioni njema kule mnapoenda, mfike salama.
Asante. Amina.
Sana.
Na wasikilizaji wote wa Radio Maria tunasema asante kwa kuwa pamoja nasi. Kwa niaba ya wana Pro Life wenzangu Agnes Shoiza, Judith Francis na Mzee Agamba pamoja na Dada Grace na wengine wote, mimi naitwa Happiness Mleo, tukutakie jioni njema. Endelea kuisikiliza Radio Maria, lakini usisahau jackpot bingo hii hapa imetangazwa kwa wanahabari na wasikilizaji wote wa Radio Maria kushiriki kikamilifu katika vipindi vya Pro Life, lakini pia kuandika habari ambazo zinahusu utetezi wa uhai. Jioni njema.
Katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo wewe.